Bana, mambo vipi? Karibu kama mjiunga mara ya kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, kama unavyoona hili gari ni moja ya magari ambayo yanatema moto au yanatoa moto kwa kiasi kikubwa katika mkoa wa Arusha, kanda kaskazini. Moja ya gari ambayo linasumbua sana kwenye upande wa kwenye kutoa moto, kwenye exhaust, kwenye kupiga pops. Kama ushafuatilia kwenye clip ambazo tushaziposti, kuna gari ambalo linatema moto mwingi sana kupitia ukurasa zetu za tofauti tofauti kama Instagram pamoja na YouTube. Tunaweza kuposti siku moja hili gari likiwa linatema moto kwa kiasi kikubwa sana. So leo tuko na mhusika, nafanya naye exclusive interview kuhusiana na hili gari lake, atatuambia ni aina gani ya gari na ni kitu gani ambacho kinafanya kinatoa pops nyingi au kinatoa moto mwingi kutoka kwenye hili gari. So niko na mjomba ambaye atafanya exclusive interview ambaye ataweza kuzungumzia gari lake mwanzo mpaka mwisho. So ungana nami King Mohamed kupa exclusive interview kuhusiana na hili gari. Bana mjomba, habari yako?
Poa poa.
Kwa majina yako halisi ni nani?
Naitwa Joseph, wengine wanaita Minde. Yeah.
Mimi gari lako ni moja gari ambalo limetrend kwa hivi siku za hivi karibuni kuhusiana na kutoa kwake moshi. So kitu gani cha tofauti ambacho kipo kwenye gari lako na kitu gani ambacho kinafanya gari lako kinatoa moto mwingi sana kwenye exhaust yake?
Ni kutokana na uwezo wa gari ya kulinganisha na gari nyingine hizo Subaru. Hii ni kati ya gari ambayo ina uwezo zaidi kushinda Subaru. Yeah. Yes.
Kwenda kuniambia gari yako ina uwezo kuliko Subaru?
Yeah, of course.
Nipe sababu kutofautisha gari yako ina uwezo kuliko Subaru.
Gari ni moja kati ya engine ambazo hii gari ina moja kati ya engine ambazo ni
Ngenda tungejua kwenda kutoshea engine ambayo unasema ni tofauti na gari zingine.
Okay, hamna shida.
Hebu
Ni moja kati ya gari ambazo zina engine ambayo ni engine za high speed. Yeah. Gari ambayo ina engine ya Yamaha kama mnavyoona. Yeah, 3S GT Yamaha. Yeah. Nadhani ikitoka 1JZ ni Yamaha series, kwenye Yamaha series inafuata 3S. Yes. Gari ina horsepower 260 stock. Kwa hiyo engine kama ilivyo ni stock bado. Yeah. Kitu nilichofanya kwenye hii gari nilichogusa sana kwenye hii gari nimefanya intake basi na kuhamisha betri kukaa kule nyuma kwa ajili ya kupata hii intake kukaa smart. Na kitu kingine labda nilichoongeza ni boost control. Yeah, nimeongeza fuel regulator kama mnavyoona, damping valve kama inavyoonekana, lakini engine bado iko stock. Yes.
na hii ni aina gani ya gari?
Hii ni Toyota Caldina GT4. Yes.
Nimeona kuna baadhi ya vitu ambavyo naviona. Kwa hiyo ili gari limekuja na hii engine au engine umeweka engine nyingine?
Engine hii gari imekuja na engine hivyo hivyo ilivyo. Yes. Na ni original GT4. GT4 huwa zinakuja na engine ya turbo. Yes.
Hii air intake yako ni air intake?
Yes, yeah, intake.
Hii air intake yako ni ambayo umekuja na gari au ni air intake ambayo umenunua?
Hii nimenunua, nimeongeza mimi.
Kwa tetesi tulisikia kwamba hii air intake ni kwamba nasema ni za magari makubwa, I mean Scania. Je, kwa wewe ambao ipo kwenye gari yako, hii ni air intake ya aina gani? Ni ya kutoka kwenye gari gani?
Kwenye upande wa kusema ya intake ni ya Scania, watu wanaweza wakawa kidogo wako nje, yani wanakosea kidogo. Wakati tunasema air intake ni ile system ya kwamba gari ipate hewa nzuri, sawa, engine ipate hewa nzuri kwa ajili ya kupooza vitu ndani. Sasa wakati tunasema air intake ni ya Scania, inakuwa tunakosea kwa sababu gari yoyote inahitaji air intake, sawa? Hey, ili iweze kurun inahitaji hewa safi iliyo baridi ili iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo hii intake ni kwamba tunanunua vitu, air cleaner unanunua kivyake, unanunua pipes kivyake, halafu unanunua na hicho ki extension hapo. Yes.
Kwenye upande wa engine hapa kwenye kamera, baadhi kwenye front of hii dashboard hapa mbele, kitu gani ambacho ni cha gharama zaidi kwenye hivi vitu hapa kabla kuelekea kwenye baadhi ya vitu vingine?
Yeah. Kila kitu ni gharama. Yes. Kila kitu ni gharama kama unavyoona, kila kitu ni gharama. Yes.
Tuende kwa upande ndani, kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeviona kule ndani, utuelezee na vyenyewe vina umuhimu gani, vina maana gani, na Kwa nini umeviongeza huko ndani? Na bana, kama unavyoona hii ni Toyota Carina GT, GTA ngapi?
Caldina GT4.
Caldina GT4. Ehe. Ndani hapo naona kuna baadhi ya vitu pale, naona kama kuna ile kama mita na hii hapo nyingine ni vitu gani?
Yes, hizi ni gauges. Hapa tuna gauge ya turbo, sawa, tuna water temperature. Hapa tuna oil temperature, tuna oil press, halafu tuna air intake.
Nikiangalia hapa, huu ulikuwa ni mfumo wa kitu cha kucholea kama ni
Yeah, AC, yeah.
Sasa kwa nini ukaamua kuweka nani ya turbo?
Nimeamua kuweka hivyo kwa sababu nilitamani iwe yani mfumo wa kama stock, yani maana ya stock sikutaka kuharibu kitu. Hata hizi unazoziona hizi nitakuja kuzihamisha zote hizi, zitaingia kwenye hizi ventilation za AC zote. Yeah.
Tumeona gari lako ni moja gari ambalo linapiga pops sana. Kitu gani ambacho kinafanya inapiga pops?
Kitu kinachofanya inapiga ni flame. Flame kubwa inatokana na uwezo wa gari. Gari ina uwezo mkubwa zaidi, horsepower 260. Yeah. Yes.
Kuna watu walisema kwamba ukipiga sana flame gari inaweza kuchoma gari. Je, ni kweli? Inahusiana vipi na kuchoma gari kutokana na flame zako?
Kuhusiana na hilo, kitu kinachotoka hapo ni moto, na moto unaunguza, na ndiyo maana rai yetu sana kwa watu ambao wanamiliki magari kama haya, kwanza inatakiwa mtu awe na akili timamu, kwa sababu ni kitu kinachotoka ni moto. Ina maana moto ukiwasha sehemu ambayo sio sahihi unaweza kuleta madhara makubwa hata kwa jamii nzima. Kwa hiyo rai yetu hata kwa watu wanaomiliki magari kama haya yana flame, yana pops, tunatakiwa tuangalie, tuchague sehemu ya kuwasha flame ni pops, tuangalie sehemu sahihi. Mfano sisi tumetenga sehemu husika ya pops na flames ni Kisongo laki laki. Najua mnafahamu kuhusiana na hilo. Kwa hiyo hata huku mjini mara nyingi wale ambao wanafanya hivyo vitu ambavyo sio sahihi huwa tunachukulia hatua za kisheria.
Njoo kwa upande wa exhaust, maana exhaust yako pia ni moja exhaust kubwa sana ambazo zikitoa pops kweli nasema pops imepigwa hapa. Exhaust yako ni aina gani ya exhaust? Maana najua hii gari ina exhaust hii hapa, si ndio?
Yes.
Hii ni exhaust aina gani na gharama ya exhaust ni shilingi ngapi?
Exhaust ni HKS kama inavyoonekana, brand kubwa. Gharama ya exhaust ni 450,000. Yeah, tumefanya down pipe mpaka tulipofikia.
Gari yako ni moja ya gari ambalo linababuka rangi kwa kiasi kikubwa sana tangu nilivyoliona siku ya kwanza mpaka linavyoliona. Ni moja ya gari ambao kila siku unapopiga pops huwa kwenye rangi lazima ufanye modification. Je, kwa wiki unapaka rangi mara ngapi au unaweka sticker mara ngapi?
Ukisema kupiga rangi huwa tupigi rangi. Stika huwa mara nyingi ndo naweka kwa sababu stika ni kitu ambayo inafaa kubadilisha kwa haraka. Lakini ukisema kwamba tupige rangi inakuwa kidogo haijakaa sawa. Huwa mara nyingi tunaweka stika inakaa kibabe zaidi.
Na unapopiga pops huwa ile gari linapata infection au inapata madhara kwa sehemu gani kwenye ile eneo? Maana nikiangalia hapa ni eneo kubwa, lakini ilivyo mara mwisho nilivyoliona, mara ya kwanza nilivyoliona, ilikuwa ni ile eneo lilikuwa halina rangi na baadhi ya maeneo mengine yalikuwa kama vile yamebabuka babuka. Je, unapopiga pops kwa muda mrefu ni maeneo gani ambayo yanapata madhara makubwa sana kwenye hili gari lako?
Kutokana na ukubwa wa huu moto, huu moto huwa umeshika kuanzia sehemu ya exhaust, huwa inashika mpaka sehemu ya taa. Kama ukipenda kuangalia hapa, tuliweka stika mapema kwa sababu huu moto ulikuwa unapanda na rangi afu unataka kuchoma mpaka taa. Kwa hiyo yani sehemu kubwa inayoathirika ni hii kuanzia taa hapa ya upande wa kulia kurudi chini.
Changamoto gani ambayo mnapitia yenyewe kwenye magari kama haya hapa, mnapiga pops mji, mnapiga pops sehemu za tofauti, lakini inawakumba wote ambao mna magari ya design hii hapa?
Changamoto tunayoikumba ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wengine hata sio wa mkoa huu wanakuja na magari yao, hawaelewi sheria ambayo tumejipangia sisi kama vijana tunaoishi Arusha. Unakuta wanapiga popsi sehemu ambazo sio sahihi, katikati ya mji, mashuleni huko, hospitali. Kwa hiyo sasa changamoto kama hiyo inatupelekea sisi ambao tunaishi hapa, Serikali inatuangalia sisi ambao tunaishi hapa, wakiamini kwamba wengi wetu sisi tunaoishi hapa ndo tunaofanya hivyo vitendo. Sawa bwana, eh? Inapelekea mpaka mfano sasa hivi kuna sakata hilo la kwamba gari zote zenye exhaust kubwa zinatafutwa. Sasa tunashindwa kuelewa kwa nini tunatafutwa. Sawa. Na serikali kama inatutafuta inatakiwa watoe tangazo kabisa kwamba watu wanaomiliki gari zenye vigezo hivi hichi na hichi na hichi watuite, hata watupe semina kidogo, tujue kwamba hii tunachokifanya ni makosa ama sio makosa, tunatakiwa tukae kwenye mstari sahihi. Kwa hiyo changamoto ni kama hizo. Yes.
Kwa kumalizia, kitu gani ambacho kipo kwenye gari yako hatukifahamu cha tofauti kipo kwenye gari lako lakini sisi hatukifahamu?
Kitu ambacho hamkifahamu kwenye hii gari, gari zote Caldina GT4 huwa zinakuja na automatic transmission. Gearbox ya manual wanasema, ambayo hiyo gearbox ya automatic, sorry. Kwa hiyo hiyo gearbox huwa inakuwa na 4 speed. Lakini mimi kitu nilichokifanya kwenye hii gari nimeweka gearbox ya manual, na ndo kitu kikubwa sana kinachofanya hii gari inakuwa ya kipekee hapa mjini. Yes.
Na gharama ya gari ni inakosti kama shilingi ngapi gari yako ya GT4?
Gharama ya gari kuanzia kununua mpaka ilipofika, si gari yangu ni low budget. Kwa hiyo tunaweza kuirate hapo kwenye 15, 16.
Milioni 15, 16 au?
Yes, milioni 15, 16. So gari ya bei ghali.
Na nikiangalia rimu zake ni shilingi ngapi? Lakini nikiangalia rimu tofauti na za nani. Hizi rimu zake ni vipi, zimekaaje?
Rim zimekaa kibabe sana kama mnavyoziona. Rim yenyewe hiyo 700,000.
Moja.
Yes. Hapana, kwa set, yes.
Zote.
Yeah.
Bana, shukrani sana. Cha kumaliza kile cha kuambia tu ambao wanapenda Subaru magari ya namna hii hapa.
Nachopenda kuwasihi watafute hela vijana. Ukitaka kumiliki kitu kizuri kama hivi unatakiwa utafute hela. Kutafuta hela ni kufanya kazi, sio kuiba. Kwa hiyo vijana tupambane. Wanakuja vijana wengi sana kutokana na video zinazotrendi kuhusiana na hii gari, na nawapa washauri, na kuna wengine tayari nimeshawachukua wanafanya nao kazi. Yes.
Na shukrani sana.
Karibu sana.